Yes, mbele yako ni kikosi cha Singida Black Stars ambao leo hii wako hapa katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge wakiwa wanakamilisha ratiba ya mazoezi ili kuweza kukaribisha ama kuweza kutoa fursa ya kushiriki michuano mbalimbali ikiwemo kama tunavyojua hapo awali siku chache kadhaa ligi ziliweza kusimama hapa nchini kwetu Tanzania kutokana na msongamano ama hitilafu ambayo imeweza kujitokeza wiki kadhaa iliyotokea. Lakini leo hii Singida wanakamilisha ratiba yao mazoezi ikiwa kujikita kwenda kukabiliana na timu ya Pamba Jiji. Lakini leo hii ndipo kama tunavyoweza kushuhudia hapa wachezaji kadhaa wakiwepo hapa kuweza kujinoa vyema, kuweza kukabiliana na ratiba zao ambazo walizokuwa nazo kuanzia kwenye ligi kuu mpaka michuano ya kimataifa nikimaisha CAF Confederations Cup. Mazoezi haya ni ya kuweza kupasha na kuhakikisha kwamba miili inakuwa sawa baada ya kukaa nyumbani ama kukaa nje ya mazoezi ama nje ya ulingo kwa muda mfupi. Lakini leo hii wanarudisha afya zao kama ilivyo hapo awali, ukiwa kuweza kupasha pasha baadhi ya viungo vyao ambavyo huenda vilikuwa vimeweza kupoa, lakini ngoja tushuhudie zaidi tuweze kuona kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho makocha wataweza kutoa ama kuelekeza hawa wachezaji. Yes, unavyoshuhudia hapa ni baadhi au nikimaanisha ni wachezaji ambao leo hii wameweza kuwasili, ya japo kwa baadhi ya wachezaji nao hatuwezi kuwaona kutokana na ufinyu wa machangamoto ambazo ziko nazo, lakini miongoni mwa wachezaji ambao tunaweza kuwashuhudia hapa ni Gego, Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, lakini pia tunaweza kumshuhudia pia tunaweza kushuhudia wachezaji ambao wako hapa leo hii. Lakini nikwambie tu hawa wachezaji leo hii ni wanaweza kuendeleza ratiba ambayo wanapaswa kuendeleza nayo. Bila shaka hapa hata tukiangalia upande wa magolikipa tunaweza kumkosa Metacha. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao leo hii hawajaweza kuhudhuria katika mazoezi hii, lakini tu nikwambie kwamba tukumbuke hapa siku chache tuliweza kupata matatizo kadhaa nchi yetu, lakini kwa sasa amani huenda imerejea kwa sababu utulivu umekuwa unaonekana ama unajulikana kama upo, na ndio maana hata vyombo vya ulinzi pia vinaweza kusimamia hilo swala ili mradi majukumu ya kila mtu yaweze kuendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Nikwambie tu haya ni mazoezi mengine tena ambayo naweza kusema kama ni mazoezi ya mwisho katika siku hii ya leo ili kuweza kukabiliana na timu ya Pamba Jiji, lakini pia ni mazoezi ya kwanza badala ya mapumziko mafupi ambayo nchi iliweza kufanya ama kuweza kupumzika nayo. Lakini mazoezi haya ni kwa jukumu mbalimbali, ikiwa ni majukumu ya ligi kuu, lakini pia majukumu ya kimataifa nikimaanisha CAF Confederations Cup. Ukielekea kule upande wa golini, tunaweza kushuhudia baadhi ya makocha nao ambao wakiwepo pale nao wakiweza kujipasha pasha vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, ili kuhakikisha kwamba hawana alama ambazo wanaweza kupoteza kuanzia hivi sasa. Na nikwambia walikuwa na mwanzo mzuri tangu msimu huu wa 2025 2026 uweze kuanza, kwani hakuna mechi ambayo imeweza kidogo kuwakwamisha, lakini matokeo pia yamekuwa mazuri. Na nikwambie tu hata katika michuano hakuna ambapo pointi zimeachwa ama zimeenda kwa mpinzani. Pointi zote walikuwa wakiweza kuzichukua, na mpaka hivi sasa draw yao ya michuano ya Confederation ikiwa tayari imeshaweza kupangwa na kundi lao tumeweza kushuhudia nalo pia, ikiwa wao pamoja na Azam FC matajiri wa Chamazi wakiwa wanashiriki katika michuano ya CAF Confederations, huko Simba na Young Africans wakiweza kushiriki katika Champions League. Lakini nikwambie tu kikosi hichi ambacho kiko chini ya coach Miguel Gamondi ni miongoni mwa kikosi bora, kwa sababu kocha huyu si mgeni kwetu na wengi wetu tunamfahamu, kwani ni miongoni mwa kocha ambao wameweza kufanya vizuri katika hii ligi yetu ya Tanzania au nikimaanisha NBC Premier League. Hapo awali alikuwa akitumikia kikosi cha matajiri wa pale Jangwani, nikimaanisha Young Africans, na aliweza kuwapa matokeo mazuri hata pia kuwavusha kwenye michuano mbalimbali ikiwemo CAF na pia hata ligi kuu kuweza kuchukua ubingwa mwingine tena kama ikiwa ni mwendelezo wao wa kila siku. Lakini mara hii tena anakuja ama akikitua kikosi hichi cha Singida Black Stars Na hapa ndipo anaweza kutoa maelekezo kwa baadhi ya wachezaji wake ili wahakikishe kwamba hakuna alama yoyote ikiweza kwenda kwa mpinzani na zote zikisalia katika kikosi chao cha Singida Black Stars. Na ahadi ambayo ameweza kuitoa coach Gamondi leo hii ni kwamba ataendelea kufanya vizuri na ataendelea kujinua vyema ili mradi kuhakikisha kwamba mashabiki wote ambao wanaipenda ama wanashabikia klabu hii ya Singida Black Stars wahakikishe kwamba watakuwa na furaha daima kwa kupatiwa matokeo bora na mazuri katika msimu huu. Langu jina ni Sobra Muhammad, lakini pia niko na Super Director Jennifer. Asante, endelea kusalia ili.